Wananchi katika eneo hili la Masisi, Kivu Kaskazini, wasema kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limefanya kazi muhimu kushiriki katika uhamasishaji wa makundi ya waasi hasa Maimai wa UPDC. Jumapili hii jeshi la Kongo FARDC limewapokea wapiganaji 470 wakiwa na silaha aina mbalimbali baada ya kufanya uasi kwa miaka 20 katika eneo la Ufamando, katika eneo la Walikale na Masisi, wakiwa katika kundi la UPDC, yaani muungano wa wazalendo kwa ajili ya kupigania nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Nimetoka porini kupitia sauti ya chef de l'Etat, Son Excellence Etienne Antoine Tshisekedi, kupitia sauti ambayo alitusukumia sisi vikundi tunazodhibiti silaha katika mashariki mwa Kongo kusema tutoke porini na tusaidiane kwa kuchunga nchi yetu.
Wapiganaji hao wengi wakiwa vijana na wasichana ambao walishika silaha safari hii wamezikabidhi kwa kamanda wa operation ya kijeshi Sokola ya pili Willy Yamba hapa wilayani Masisi, Kivu Kaskazini. Jeshi la Kongo kwa upande wake likisema hatua hii ya waasi ni muhimu, kwani wananchi wa Kongo lazima washiriki amani na maendeleo.
Hii sehemu yetu yote ya Kivu Kaskazini inapashwa kupata amani na silaha ambazo zimekuwa zikimilikiwa bila oda zinapashwa tiliwa chini.
Ifahamike kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda mrefu limeanzisha operesheni za kijeshi hapa Kivu Kaskazini, ikiwemo katika mbuga la wanyamapori la Virunga, na hivi sasa ni wapiganaji 470 wote ambao wamekubali kujisalimisha kwa jeshi la Kongo kufuatia mwito wa Rais Felix Tshisekedi.